Lo, lo, jela, jela.
Mama nao umemkuta?
Hizo ndo salamu.
Mama samahani, shikamoo.
Marahaba.
Mama sikia. Mwanao kamrubuni mdogo wetu amekuwa vinavyolika mchasi ukampa mimba.
Mama, si tupo watatu tu kama unavyotuona. Wazazi wetu wote washafariki. Tulikuwa tunategemea mdogo wetu asome ili aje tusaidie hapo baadaye, lakini mwanao kampa mimba.
Mama sikia. Mwanao bora akamatwa serikali atakuwa hai. Sio kemkamata mimi namuua. Tuondoke. Changamka.
Vipi mtani, nimekuwahi?
Ah, yaani hapo ungechelewa kidogo tu mtani wangu, nilikuwa naondoka hivi.
Sasa mtani, na kitu nimekuja hapa.
Aha.
Yaani kimenikaa hapa nikaona bora tu nikufuate.
Niambie mtani wangu.
Vipi yule anko wako yule, mbona naona nasikia sikia kwamba kitu tayari?
Kitu gani tena?
Mimba na mimba.
Ah, sio kweli, jambo la uongo hilo.
Mtani acha hizo basi mtani, unanidanganya hadi mimi unashindwa kuniambia.
Mimi nakwambia vya ukweli kwamba mtani yule binti hana mimba. Mpango mimi toka lini? Angenificha kweli?
Maana nasikia kwa anko wa Joji tayari kule kucheua si kucheua, kitu kimejaa mimba tayari. Shule ndo basi tena.
Wewe umesikia wapi maneno kama hayo?
Utanyimwa ugali lakini sio maneno mtani.
Hamna.
Kama unanikatalia
Mtani, mambo ni ya uongo. Na endapo ingekuwa ni ya ukweli, mimi mjomba wangu asingenificha.
kabisa.
Sababu sasa ni kidigitali, angenipigia simu, bwana mjomba kuna moja mbili tatu. Lakini hajaniambia chochote.
Sawa mtani, lakini mimi unanificha mimi ujia hayo tu. Mimi naenda lakini mtani.
Ah, sawa mtani mwenyewe nataka nisifike kwa tandai mara moja.
Haya.
Sasa
Ila mimi lakini nadhani unanificha mjomba, basi sawa.
mtani.
Mtani.
Mwanangu vipi?
Vipi mtukufu?
Yeshi, naomba njoo tukae tuongea.
Vipi? Ndio mwanangu, yani na safari zangu. Ya kule mwanangu mabegi mabegi sasa hivi jua kale lote mwanangu haya.
Ah, mwanangu wewe acha.
Eh?
Mwanangu msala huyu.
Nini mwanangu?
Mwanangu si dogo patilisha yule.
Nafanyaje tena? Nakuacha.
Yaani afadhali angeniacha.
Ila
Mwanangu sikaniambia na mimba.
mtukufu. Hamna bwana. Mtukufu na matani mwanangu wewe. Mimba haya.
Kweli mwanangu nimekutana naye dogo pale kaniambia kwamba ana mimba. Na lile
Mwanangu, begi lo vipi?
ili begi mwanangu imetoka nyumbani kule bi mkubwa hapa nimemwachia msala pale mwanangu.
Kumbe taifa nayo.
Taifa nayo ndio. Yaani msala babu.
Mimba. Mimba. Ila mwanangu sikia.
Yaani mwanangu hapa
Mimi ni kupanga. Mwanafunzi mwanangu achana naye.
ndio sawa, hii ishatokea mwanangu, tutafanya nini sasa?
Ngoja simu inaita.
Yaani mambo haya.
Oh, bi mkubwa wangu anapiga simu hapo.
Kia mwanangu tumsikie hapa.
Halo mama mtukufu.
Michael. Naomba mwambie mwenzio aondoke katika hiki kijiji hiki.
Kwa nini bwana mama kimetokea?
Nimekwambia fanya hivyo.
Sawa mama, nimekuelewa, hamna shida.
Hai.
Haya.
Wanatuchanganya watoto.
Bi mkubwa.
Kasemaje mwanangu?
Kasema ni ukimbie uende mbali sana na huu mji. Yaani analalamika hatari.
Sasa mwanangu hapa tunafanyaje sasa mwanangu?
Sikia nikwambie. Mimi baba zangu Dodoma kule. Unielewa? Hivi ndio kwa hapo hivi nenda sasa hivi chap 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 kapale gari tembea. Mimi ukifika kwenye nani leo pale stand pale. Nitakupigia simu.
Basi poa ndugu yangu, niangalie mazingira, si unajua?
Sasa sika sasa.
Mwanangu mimi nishatenga.
Pita hapa.
Hapa.
Nenda hivi.
Kwanza mimi nishachanganyikiwa mwanangu.
Mangu usihofu, mwanaume ni kuipambana.
Mwanangu tulikuwa tunajulishana basi mambo mengine hapa akiwa yanaendelea.
Uwezo wazo wane.
Nipo hewani mwanangu.
Baridi.
Jela, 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 jela la moyo. Jela, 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 jela la moyo. Oh na na, oh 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 oh. Ah, maisha yangu
Kaka, mimi nilikuwa nasema, nilikuita, nilikuwa na shida ya kujadili ile mimba mdogo wetu. Je, tunaiweka kwenye misingi ipi?
Yaani hapo mtihani unakuja, yule ni mwanafunzi. Yaani hicho kitu kinachokuja kunichanganya, yule ni mwanafunzi afu ni bora angekuwa hapa mtaani ningesema kidogo nafuu. Sio yule mwanafunzi. Yaani hata mimi nimechanganyikiwa kifupi yani.
Sasa kaka, imeshatokea, unajua tutafanyaje? Hapa tunabidi tukae chini, mimi na wewe tukubaliane, tumshirikishe na mjomba ili tujue tunafanyaje.
Yaani wewe ndo unanichekesha kweli. Mjomba ndo mchawi, mchawi wa chai ndo sitaki hata kumsikia. Yaani ndo sitaki hata kumsikia, ni bora uniambie niende kwingine sio kwa mjomba. Mjomba mimi ndo sitaki hata kusikia habari hiyo.
Sasa kaka, unakazania mjomba mchawi mchawi, kasa ndo tuliobakia naye mzazi hapa duniani ndo yeye. Sasa unafikiri tutafanyaje? Lazima tumshirikishe ili atusaidie.
Wewe sikiliza, mjomba sio kumshirikisha. Na kama unaona uwezekano kwa kulea mimba unashindwa, mimi nitailea mimba na mpaka ajifunga, ila nitakapomkamata yule mtoto yule mama manake atanilaumu. Hivyo tu atanilaumu.
Basi nikuombe kitu kaka, kwa nini tusirudi kwa yule mama yule tu tukaongee naye ili tujue na yeye anatusaidiaje?
Sirudi matapishi, siwezi kurudi, nishamuelekeza na atakuwa ameelewa. Sirudi nyuma, yule atajua yeye amfaje mwanae afanye fanyaje, mradi sinachotaka tu taarifa sikeshapata, atumrudii mtu, wewe achana naye hivyo.
Hai, mimi ngoja nikuachie wewe, maana kila kitu unajifanya unajua, kila kitu unachokuelekeza unajifanya unajua. Kwa hiyo basi utajua mwenyewe.
Na huko umetokea
Pale kwa rafiki yangu.
kwa rafiki yako au vipi? Tambosha tupa msara kuja nikuzibe mibaa wewe. Oho.
Wewe njoo kaka. Hivi wewe waga unapenda matatizo? Hivi umetoka kuligongomoa halijaisha, unatafuta tena mengine. Muda ule si uniambia unaenda kulala wewe? Aya, huku umetoka wapi tena huku?
Na nimetoka.
Umetoka kwa nani huku? Hivi una shida gani? Unapenda kila siku nyumba ya Pugi na makelele mitaani kote kwa tusikilizage sisi tu sisi tu. Hivi una shida gani wewe? Una shida gani nakuuliza? Kwa hiyo kaka yako anavyoongea hapa anatukana matusi, wewe unajisikiaje? Na siku moja aje kukande mabao wewe, ndio hicho kichwa chako kipate akili. Na ipo siku atakuja kufumue. Na unamjua yule mabangi yake.
Ila tu kwa sababu baba na mama hawapo, wangekuwepo haya yote asingeni.
Acha kuongea ujinga wako. Babako na mamako wangefurahia ujinga. Hebu chukua kiti chako upeleke ndani huko.
Jela, jela la moyo. Jela, oh, ah. Maisha yangu alitete, siwezi kula bila kutoka.
Mama mtukufu.
Mwanangu.
Sasa hivi.
Salama.
Mamangu. Tukae kwanza.
Mwanangu. Yaani
Unajua? Sasa mamangu, sasa mdolo unanipigia simu pale. Nilikuwa mtukufu. Kanieleza kila kitu. Sasa mamangu, mimi cha kushauri ama umta. Hii nyumba hii toka kidogo mazingira ya hapa. Ninapomjua mimi Zilo na familia yake ile wakifika hapa, hii nyumba wanataka kiberiti yote. Nyie tu ni Zilo. Jina lake nani? Zilo. Na akili yake ni fupi hivyo kwa kama nyie Zilo. Nyumba inataka kiberiti.
kuhama katika hii nyumba siwezi.
Namwachia Mungu ndo anajua.
Mungu na mwanafunzi.
Namwachia Mungu, Mungu atatenda.
Mimba. Serikali ile mamangu. Serikali haitambui Mungu wala nini.
Sawa. Mimi Mungu najua atatenda. Serikali na Mungu mwenyewe iko mbali kabisa na serikali.
Mamangu mimi sibishani na wewe. Haya.
Mungu ni mkuu kuliko serikali.
Hivi unavyoona. Mtukufu kaondoka pale nyumbani. Kaja pale katengeneza kitu kakimbia ni bila begi lake sasa kaelekea wapi mwanangu? Wewe rafiki yangu wewe mtaa yupo rafiki kama yule. Haya kaondoka mamangu. Nafanyeje? Na kesa mwanafunzi mamangu ni balaa.
Sawa, ila mimi siwezi. Siwezi kuondoka katika nyumba.
Sawa mamangu, mimi kwa ajili ya hiyo, ngoja mimi nikuache.
Sawa mwanangu.
Ila zingatia mamangu yule.
Sawa.
Haya.
Patricia. Mtoto kaenda wapi? Mbona hapa ndani? Patricia! Hebu njoo bwana. Muda wote nakuita kwa upo ndani.
Sio niwe.
Uko ndani?
Nililala.
Kwa sauti zote ninazokuita hizo ulilala. Wewe nenda pale ndani pale kachukue shilingi 500. Kanunulie nyanya za shilingi 300 na kitunguu cha 200. Na uwahi kurudi. Maana nikikutumaga huko njiani huko unakaa unavyojisikia wewe kurudi nyumbani ndo unarudi. Hivyo vijana vyako hivyo vitakuponza wewe.
Sasa dada, nyanya za 300, kitunguu cha 200. Hiyo mboga kachumbari.
Wewe akusiona jeje kama shemeji yako ataleta mboga hapa.
Kumbe nao umeanza bado zamu yako.
Wewe naomba tuheshimiane sawa? Afu ujue unayeongea naye ana size gani. Mimi ni dada yako, naomba tuheshimiane mtoto.
Ah, dada. Shikamoo.
Marahaba.
Naomba nyanya za 500 na vitunguu 200. Wewe Montana. Mambo.
Poa vipi?
Fresh uko poa?
Mzima sijui.
Mimi sasa hivi nakuja kujaga pale kwako sikukuti. Umehama ni?
Kwa hiyo umeniita ili uniulize hivyo tu.
Sina hata nia hiyo nikwambie. Nimekuja tu kukupa taarifa kwamba ile mimba ambayo ulikataa ile sasa hivi nimekabidhi baba mwingine. Kwa hiyo wewe kuwa tu na amani upo.
Ah, sawa.
Kwa heri.
Melissa, njoo na mwenzio.
Abe mama. Sawa. Shikamoo.
Mama, mama, mnafanya nini ndani?
Shikamoo. Tunajiandaa twende shule.
Mwende shule? Leo msiende shule. Kuna sehemu nataka mnipeleke.
Tukupeleke?
Ndio.
Odi.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante dada.
Shikamoo dada.
Baba, mambo?
Poa.
Karibu.
Asante.
Mwende ndani, nitawaita. Karibu kiti ndugu wangu.
Asante.
Hivi dada, huna taarifa yoyote kuhusu Montana?
Sina taarifa yote.
Ina maana dada una taarifa yote kabisa kuhusu mdogo wako?
Yaani unavyoniona hapa sina taarifa yote kuhusu mdogo wangu Montana. Kafanya nini bwana?
Basi mwenzako Montana.
Dada.